Neno lako nasi Bwana, waamini wako Bwana, katika neno lako nasi Bwana, waamini wako nasi katika mapokezi, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako nasi katika mapokezi, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako.
Ndugu yangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakukaribisha tena katika tafakari yetu ya Injili, na leo hii tutatafakari Injili ya Jumapili ya tatu ya Pasaka, Injili inayotoka katika Mtakatifu Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi wa 35. Ndugu yangu katika Kristo, bado tupo katika kipindi cha Pasaka, kipindi ambacho kitadumu bado kwa siku 50. Ni Injili inayosimulia habari za mitume au wanafunzi wa kijiji cha Emau. Wanafunzi hawa baada ya kuwa wamekatishwa tamaa iliyotokea Yerusalemu, wanaamua kufungasha virago kurudi makwao. Wanarudi kijijini kwao Emau, kijiji ambacho kiko kilomita karibu 11 kutoka Yerusalemu. Wakiwa njiani kuelekea huko, tunahadithiwa kwamba, tunasimuliwa kwamba Yesu anajitokeza na kutembea pamoja nao bila wao kumtambua. Wanakuwa kama vile vipofu kwa sababu hakuweza hata kumwangalia Yesu kutambua ni nani aliyekuwa anatembea pamoja nao. Basi wakati wakiwa wanatembea, Yesu anawadadisi baada ya kuona kwamba wana nyuso za huzuni, anawadadisi kujua nini hasa kinachowasibu. Nao wanamwambia, kwani wewe ni wa pekee katika Yerusalemu hii, mgeni pekee katika Yerusalemu hii usiyejua yaliyotokea? Na Yesu anadadisi kujua nini kilichotokea. Baada ya wao kusimulia, Yesu anawaambia, msiokuwa wepesi kuelewa. Mambo haya ambayo yametokea ilibidi yatokee, kwani Kristo alikuja ili kukomboa ulimwengu, na yote hayo yalikuwa sio mapya, yalikuwa yameshatabiriwa na manabii kuanzia Musa na kadhalika. Wao wanasema kwamba walitegemea kwamba Yesu angekomboa Israeli kisiasa tuseme, lakini basi imemkuta aliyowakuta. Hawakuweza kumgundua Yesu akiwaeleza mambo hayo. Basi walipokuwa wamekaribia karibia Emau, Yesu akajifanya kuendelea na safari, nao wakamwambia, Bwana, tafadhali kaa pamoja nasi kwa sababu tayari jua limekuchwa, tayari kuna kuchwa, na usiku unaingia. Yesu akaamua kukaa pamoja nao, na walipokuwa basi Yesu akaamua kukaa pamoja nao, na wakati wa mlo basi akamega mkate akaubariki akawagawia. Hapo ndipo macho yao yakafunguka, wakatambua kuwa hakika alikuwa ni Yesu. Walijisikia furaha na vibaya vile vile. Na baada ya kumtambua tu Yesu akatoweka. Wakajisikia vizuri kweli kuwa wamemwona Yesu na wamekuwa nao, lakini wakajisikia vibaya kwa nini hawakuweza kumtambua toka mwanzo. Wanasema, kwa nini mioyo yetu haikuwa ikiwaka alipokuwa akitufundisha au akitufunulia habari za maandiko? Basi wanafungasha safari, wanarudi Yerusalemu kuwapa taarifa pia wanafunzi. Ndugu yangu katika Kristo, hii habari inafanana kidogo na tuliyoona wiki iliyopita. Inafanana kidogo na tuliyoona wiki iliyopita ya Jumapili ya pili ya Pasaka, ambapo Mtume Toma hakuwepo wakati Yesu alipowatokea wanafunzi, kwa sababu alikuwa nje kidogo ya kundi. Hawa hapa nao kwa sababu walikuwa hawajamuona Yesu, Yesu alikuwa amewatokea, Yesu alikuwa amefufuka na hizo habari zilikuwa zinawachanganya na nini, wanaamua kujitenga na kundi, wanaamua kurudi kijijini kwao Emau. Ni kama vile kuliacha kundi na kurudi Emau. Sasa wanarudi Emau kwa nyuso za huzuni kwa sababu yametokea ambao hawakuyategemea. Walipoenda kuwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanategemea mambo fulani fulani. Na sasa kwa sababu hayakutokea, basi wanarudi wakiwa na nyuso za huzuni, wakiwa wamechukizwa na mambo yaliyotokea.
Hawa mitume wawili wana jina, moja na jina la Kleopa, mwingine hana jina kwa sababu ni mmoja wapo kati yetu sisi, mimi na wewe, tunawakilishwa na huyu asiye na jina. Yaani jina langu, jina lako, jina la yeyote linaweza likawa katika huyu mtume mwingine ambaye pia hakuamini na aliamua kufungasha virago na kuliacha kundi na kurudi makwao. Yesu anatufundisha vitu vitatu. Jinsi gani tunaweza kumtambua Yesu katika maisha yetu? Kwanza, kwa kupitia maandiko. Ndio maana aliwafunulia maandiko yote kwa habari zake. Pili, tunaweza kumgundua Yesu kwa sababu Yesu anatembea nasi wakati wote, hasa wakati ambao tuna huzuni, wakati ambao tunaona kama vile tunakata tamaa, wakati ambao tumekata tamaa, wakati ambao tunaona kwamba mambo hayaendi kama tulivyotarajia. Yesu yuko pamoja nasi, Yesu yuko upande wetu, Yesu anatembea pamoja nasi kipindi hicho. Yesu yuko karibu nasi katika kipindi cha magumu, kipindi ambacho tunakuwa kama vile tumechanganyikiwa na hatupati majibu ya maswali yetu. Tunapaswa kufungua macho na kumtambua. Kwa hiyo yupo katika maandiko matakatifu, yupo pamoja nasi hasa wakati wa magumu, wakati ambapo tunakata tamaa, wakati ambapo hatuna jinsi ya kutoka katika yale ambayo kwa tumeyategemea na tumeona kwamba yamekuwa vinginevyo. Yesu yuko pamoja nasi katika Ekaristi, ndio maana wanamgundua moja kwa moja katika swala la kumega mkate. Yesu hapa anakufundisha wewe, mimi na wewe ndugu yangu, kama kuna sehemu ambapo Yesu anajionyesha moja kwa moja au anajionyesha mubashara kama wanavyosema siku hizi huko nyumbani, wanavyojionyesha mubashara ni katika maumbo ya mkate na divai. Katika Ekaristi Yesu kila siku anajionyesha kwamba yupo hai, yuko pamoja nasi. Ni sisi tunapaswa kufumbua macho na kumtambua. Tusiwe na mioyo migumu, tuweze kusema kama mitume wa Emmaus, mioyo yetu haikuwa inawaka moto wakati tukisoma maandiko au wakati tukitafakari maandiko. Mioyo yetu hakuweza kumtambua na kumuona wakati tukiwa kwenye magumu, tukiwa katika mateso, tukiwa katika hali ya kukata tamaa. Hizo hali tatu ndugu yangu zinakufanya uweze kugundua Yesu kamwe hawezi kukuacha. Jambo la mwisho ambalo tunajifunza, ambalo tulijifunza pia Jumapili iliyopita kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya wale kweli ambao wamekata tamaa, wale ambao wanajiona kabisa kwamba sasa mambo hayaendi, wale ambao wanajiona kabisa kwamba sasa ni bora tu kubwaga manyanga. Tukumbuke Jumapili iliyopita tuliona kwamba Thomas mimi nisipomuona na kugusa sitaamini. Na Yesu anajitokeza kwa ajili yake ili aweze kuamini. Ni mmoja tu kati ya wote, lakini Yesu anamthamini hata huyu mmoja. Leo ni hawa wawili wanajitenga na kundi kurudi makwao kwa sababu hawakuamini habari za wanawake. Na Yesu anaamua kujitokeza kwa hawa wawili. Angeweza kusema haya, nendeni bwana, kwa sababu mmekaa nami siku zote mkiweza kuamini na kadhalika. No, Yesu anajitokeza kwao kwa sababu hataki kumpoteza hata mmoja. Anajionyesha kwao ili waweze kuamini, na kwa hakika wanakatisha safari, hawaendi tena Emau, wanarudi sasa Yerusalemu kuwapasha habari wanafunzi. Na wakifika Yerusalemu watakuta kwamba Yesu kashawatokea hata wanafunzi wengine. Ndugu yangu katika Kristo, jambo la kujifunza, Yesu anakupigania hata wewe. Haijali wewe ni mmoja au nyinyi ni wawili ambao mnajitenga na kanisa au mnajitenga na kundi ambalo labda ni jumuiya au mnajitenga na familia kwa sababu hizi au zile. Yesu anataka kuwapigania mrudi kundini. Haijalishi wewe ni mmoja, haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, Yesu anakuhitaji uingie katika kundi la kuendelea kuinjilisha, uingie katika kundi la kuendelea kumtangaza kwa njia ya matendo, maneno, na hata kwa njia ya matendo na maneno. Yesu anataka umtangaze. Kwa hiyo atakupigania tu urudi kundini. Kama umejitenga na kundi kwa sababu hizi au zile, wapo wengi ambao wamejitenga na kundi kwa sababu hizi au zile, ama kwa sababu hampendi padre, ama kwa sababu hampendi mchungaji, ama kwa sababu fulani kiongozi fulani hivi na hivi, mambo kibao kibao. Yesu anataka kupigania urudi kundini, kwa sababu thamani yako ni kubwa. Haijalishi wewe ni mmoja au ni mdogo, thamani yako ni kubwa. Atajitokeza kwako, fungua macho. Atajitokeza kwako kwa njia ya maandishi, atajitokeza kwako kwa njia ya maandiko, atajitokeza kwako kwa njia ya katika magumu yako ya maisha. Atakuwa upande wako kukupa tafu au kukusaidia, kukupiga tafu au kukusaidia.
Atakuwa kwako wakati wa Ekaristi Takatifu. Pindi utakapopata fursa ya kushiriki Ekaristi Takatifu, Yesu atajifunua kwako. Na pia katika mlo wa pamoja nyumbani, mtakati tunapokula pamoja, hiyo ni sehemu ambayo tunaweza kugundua pia upendo wa Kristo au upendo wa Mungu kati yetu. Ndio maana ni vizuri kula pamoja katika familia, ndio maana ni vizuri kula pamoja kama ndugu, ndio maana ni vizuri kula pamoja kama marafiki, kwa sababu pale tunagundua upendo wa Mungu jinsi ulivyo kati yetu katika tukio la mlo. Yesu katika maisha yake hapa, jambo hilo la mlo, la kukaa pamoja, la kula pamoja, lilikuwa alilitilia maanani sana, kwa sababu linasaidia kuunganisha watu. Tujitahidi basi katika maisha yetu tuweze kumtambua Kristo katika maeneo hayo ambayo nimesema, maandiko matakatifu, wakati wa kwenye mashida au magumu, tukiwa tumekata tamaa, na katika Ekaristi Takatifu. Tusianguke kwenye makosa ya mitume wa Emau, ambao kosa la kwanza ni kujitenga na jumuiya. Kosa la pili ni kutokuamini kwamba wanawake walienda kaburini wakasema kwamba hayupo, yu hai, kutokuamini hilo. Kosa la tatu ni kutokumtambua Yesu ambaye anatembea nao katika maisha yao kila siku, katika hali yao kukata tamaa, katika hali yao ya huzuni na kadhalika. Kwa tujitahidi tusianguke kwenye makosa matatu, tumtambue Yesu katika maisha yetu, na hayuko mbali, atakuwa yupo nasi katika hizo hali tatu ambazo tunakutana nazo katika Jumapili ya leo. Ndugu yangu katika Kristo, nikutakie Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.